Naam, falia tafadhali mashkula ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia, yako mengi, lakini kubwa zaidi bwana, Young Africans ni kama wameiponza Azam FC. Mambo ni mazito kwelikweli ndani ya klabu hiyo ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa uko Chamazi. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kabla hatujazungumza chochote, wacha nikupe taarifa njema kutoka Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, kwa maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5, lakini gharama zake ni kitonga, yani mseleleko. Alafu mzigo wako bwana utatumwa kwa usalama wa hali ya juu, na kama itoshi, wanasafirisha mzigo mara 3 ndani ya wiki moja. Fanya maamuzi pap, mzigo wako usafirishwe chap. Hivyo ndivyo ambavyo wanaendelea kutamba bwana, hatari kweli kweli. Uko vizuri?
Ndivyo vizuri.
Mambo yako njema?
Salama kabisa.
Azam FC, taarifa za chini kule ushazisikia, kinachoendelea.
Yep.
Kwa lugha nyepesi unaweza kusema kama vile Young Africans wamechochea moto ndani ya Azam FC, ama Young Africans wamewachoma Azam FC.
Majirani zangu hao.
Young Africans wametafuta vuguvugu ndani ya Azam FC.
Sahihi.
Mengi unaweza ukazungumza.
Yep. Sahihi.
Ndio.
Yes.
Bana, kubwa zaidi ndani ya klabu ya Azam FC kuna mambo ambayo yanaendelea. CEO wa klabu hiyo ya Azam FC,
Abdulhamid Popat.
yes, anatarajia kuendesha kikao kama si mkutano mzito mno ndani ya klabu hiyo, wafanyakazi wote wa Azam FC kujadili kile ambacho kinaendelea.
Yes. Yep.
Kubwa zaidi ni kwa nini Young Africans wameachana na uwanja wa Azam Complex Chamazi. Je, matatizo yaliyosababisha Yanga kuondoka ni yapi?
Yes. Yep.
Ni yao, yani management yao, viongozi wa Azam FC, kuna vitu wamefanya, ama Yanga wenyewe wameamua kuondoka, alafu baada ya hapo watakuja na kauli, kama si kauli wanasema watakuja na nini?
Yes. Yep.
Watakuja na suluhisho zito kweli kweli juu ya hiki ambacho kimetokea.
Yes. Sahihi.
Bana, tujuze namna ambavyo taarifa na wewe zimekufikia.
Yeah. Taarifa ni kwamba CEO wa klabu ya Azam FC Popat amemwambia meneja wa uwanja wa Azam FC kwamba unaojulikana kwa Chamazi Complex ameitisha kikao, na katika kikao hicho anahitaji wale wote ambao wanahusika na kiwanja.
Yes. Yes. Yes.
Kwa maana ukisema kikao watu wanaweza kujua hadi wachezaji, makocha, hapana, ni wale wote ambao wanahusika na kiwanja, kwa maana manager, lakini wale ambao wanahusika na ukarabati na kadhalika. Kikubwa zaidi ambacho wanaenda kujadili kwenye hicho kikao ni kujua mwendelezo wa uwanja wao, nini ambacho kinaendelea.
Yes.
Na watu wanaweza wakahoji kama timu imeshaondoka haiwezi kutumia uwanja wao, wanakaa kikao cha nini? Yaani mbali tu na masuala mazima ya football competition, kwa maana wapo katika ligi moja wao na Young Africans, lakini Young Africans ni mteja kwa maana Azam kwenye masuala mazima ya kiwanja, kwa sababu uwanja wa Azam Young Africans kwa mechi moja alikuwa analipa zaidi ya milioni 8.
Yeah. Yes, wa Azam.
Kwa hiyo ukiangalia kwa mwezi Young Africans anaweza akawa labda ana mechi mbili ama tatu akitumia pale, unaweza ukaangalia zaidi ya milioni 8 mara tatu, unaona ni pesa nzuri ambayo Azam walikuwa wanaingiza kupitia Young Africans. Kwa hiyo ni kama biashara zingine, sisi kuona biashara yako ambayo unaifanya.
Ndio. Ndio.
Yes. Kwa hiyo mteja akishajitoa kwenye biashara yako lazima ukae na jopo lenu zima muangalie imekuwaje, mteja huyu kaondoka, tumefeli wapi, ama kitu gani ambacho kimemkwaza, je, kuondoka kwake huyu, je, watu wengine watakuja na kadhalika.
Yes.
Lakini kubwa zaidi ambacho CEO ameamua kuweka kikao ni kile ambacho kinaendelea kwa Young Africans, maneno ambayo anayatoa, na Young Africans inabidi wawe makini katika hili pia, kwa sababu nimeona meneja wa habari na mawasiliano kwa maana Ali Kamwe, wahamasishaji kina Privadinho wamekuwa wakiongea maneno mengi sana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Huko tulipotoka kulikuwa na mambo ya ajabu, tulikuwa tunazimiwa taa, tunanyanyaswa ya na kadhalika.
Tunanyanyaswa, tunazimiwa taa. Ndio.
Azam FC nao wanaweza wakakaa chini wakajitafakari hiki ambacho anakifanya anaharibu biashara yetu.
Yes.
Mfano kama sisi Data Sports tumekuwa tukitoa taarifa mbalimbali za kimichezo, alafu mtu tu atoke huko aanze kuongea vibaya kuhusiana na Data Sports. Sisi tunaweza tukakaa kama kikao, jamani, haya ambayo yanazungumzwa, je, yalikuwa yanafanyika?
Yeah.
Kama alikuwa anafanyika tutapeana adhabu sisi kama sisi, lakini kama alikuwa yafanyiki alafu yes unaleta propaganda zako, ya sisi tunaweza tukaenda tukafanya nini, tukawafungulia kesi.
Lakini kama unaleta propaganda zako za kuchafua brandi, basi utawajibika.
Kwa hiyo nafikiri tupishe tuangalie baada ya wao kikao chao, wataangalia kama makosa yapo kwao, basi wao wanaweza kaja kuomba radhi, kwa sababu kile ambacho anakifanya Young Africans, kama kuna watu wengine ambao walikuwa wanakuja kuomba uwanja inaweza ikawa shida.
Ndio.
Na ni kweli tumeona mechi kibao kina timu nyingi kutoka Djibouti, kutoka Komoro walikuwa wanakuja kucheza pale mechi zao.
Yes, kutoka Komoro pia nadhani hata Kongo mara kadhaa wanatumia, Burundi mara kadhaa wanatumia.
Kongo ya amekuja, yes, ligi ya wanawake na ligi ya wanawake ndo sana mechi imekuja kuchezwa.
Yes.
Kwa kile ambacho kinafanywa na Young Africans, pengine labda wao Azam FC lazima waangalie kwamba je, watu wengine watakuja, kwa sababu Azam ukweli upo wazi kwamba timu yao yani katika kuingiza kipato ni changamoto ya, kwa sababu tunajua timu inaingiza kwenye gate collection.
Ndio. Ni asilimia chache sana. Yeah.
Ukiangalia mechi za Azam tunaona mashabiki ni wachache, lakini chengine timu kama timu inaingiza kwenye labda kuwin trophy, tumeona Azam wana struggle kwenye hilo, lakini pia kucheza michuano mikubwa wanaingiza zaidi ya mabilioni ya Azam wao wamekuwa na feli katika hicho, labda matangazo na kadhalika.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kama huko wanakosa tayari wanao uwanja ambao unafanya nini, unawaingizia wao pesa.
Yeah.
Kama hili likifeli watu wakawaingie, kwa hiyo wanaona kabisa biashara yao inaweza ikawa ngumu. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kinatakiwa Young Africans wawe makini sana, hizi kauli ambazo wao wanazitoa zinaweza zikaja kuwaponza wao, lakini pia Azam FC nao tunapisha tuona nini ambacho watakiona ndani.
Ikawa mbovu, yeah.
Kama wao watakuwa na changamoto, basi wao wanaweza wakajua nini ambacho wanakifanya. Lakini pia kubwa zaidi kile ambacho kimetokea kwenye mechi za hivi karibuni, kwa maana CCTV kamera za dressing room tumeona zimepigwa plaster.
Yes. Zimepigwa plasta. Watu wanajiuliza zile CCTV kamera zinaumwa?
Watu wanajiuliza, yes, kubwa zaidi kitu ambacho kitaangaliwa ni kwamba je, wakati huo kuwa na kamera sio shida, ila shida je, ziliwashwa wakati wao wapo mule?
Yes.
Kwa sababu timu kama timu mule pia kuna mabafu.
Yeah.
Kwa hiyo mtu mkiangalia wote mpo wanaume wote, kwa hiyo mtu anaweza akaingia chooni akatoka na nguo na kadhalika, akawa anafanya vitu vyake.
Ndio.
Kwa hiyo kama zile kamera zilikuwa zipo on na wao walikuwa wanaona kile ambacho anakifanyika, wao wanaweza kaenda kuwafungulia kesi Azam.
Ndio. Okay.
Lakini kama zile zilikuwa zimezimwa na wao wakaenda wakabandika plasta, pia wao wanaweza wakaenda kufungua kesi kwa maana wamefanya uharibifu, kwa sababu mechi ya kwanza kuchezwa Azam ambao walikuwa wanacheza na Young Africans, nafikiri Azam walifungwa goli la Gadiel Michael kama kumbukumbu zangu zipo vizuri.
Yes.
Kuna mechi nyingine ilifanyika, kuna uharibifu wa vitu vikatokea, koki za chooni wakavunja na kadhalika, mpaka wao Azam wakisema hatutaki tena mechi zetu na Yanga ifanye nini ije kuchezwa hapa, lakini baadaye akaja wakarudi na kadhalika. Kwa hiyo kwenye hicho kikao kuna mengi yatazungumzwa, na tunawaahidi watazamaji wa Data Sports TV, baada ya kikao hicho kile ambacho tutakipata tutakuja kuwajuza nini ambacho kimetokea.
Sawa, cha msingi ni kuendelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na tashwishi wala shida yoyote. Lakini haya ni machache tu kati ya yale ambayo yanaendelea. Ikumbukwe siku chache nyuma klabu ya Young Africans ilitangaza kuachana rasmi na uwanja wa Azam Complex Chamazi na kuhamia uwanja wa KMC, uwanja ambao unamilikiwa na manispaa ya Kinondoni, wana Kino Boys. Na sasa Young Africans, wekundu wa Msimbazi Simba, KMC wenyewe watatumia uwanja mmoja kama uwanja wao wa nyumbani. Uwanja huo uko Mwenge jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo sasa timu zote za Dar es Salaam zitakuwa zinatumia uwanja huo kama wa nyumbani. Mengi yalikuwa yanazungumzwa, ilianzia kwa mashabiki wa Yanga kulalamika ya kwamba haki hawaioni, lakini hujuma wanaziona ndani ya uwanja wa Azam FC. Watu walifikiri kama masahara, mashabiki wamezoea kuzungumza, lakini kubwa zaidi bwana, zikaenea pia taarifa za mabomba ya sindano zilitrendi kweli kweli. Lakini Hashim Ibwe, afisa habari pia huyu wa klabu ya Azam FC, alitoka mbele na kuzungumza kwamba Yanga wana wachezaji, zile bomba watu wanaweza kuzitafsiri ovyo, lakini labda kuna mchezaji anaumwa, alikuwa anachomwa dawa kwa ajili ya kuondoa maumivu, umeelewa vizuri eh?
Ya Azam, yes. Yeah. Sahihi. Maumivu ya
Ila watu walitafsiri tofauti na vile watu wengi tunavyoelewa.
sahihi.
Tunajua labda ni matumizi mabaya ya sindano, lakini pia taarifa za kuziba plasta nazo zinaleta ukakasi.
Tunavyoelewa. Sahihi.
Kwa nini zizibwe? Wengine wanasema ni hujuma tu, wameamua kuzibiwa, lakini wengine wanahoji, wanafika mbali Katalambula, wanaeleza kwamba je, ni haki kuweka kamera labda oni watu wakiwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Yeah. Ndio. Sio haki, hairuhusiwi.
Si haki, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kwa Yanga labda wakajiami wakaona hapana, lengo nini? Wanataka wagawe connection hawa.
Acha tuzibe hii connection, mambo yaendelee.
Na ndo raha ya kuwa na timu ambayo inamilikiwa na wanachama kama ilivyokuwa Simba na Yanga.
Yes.
Pale ambapo mashabiki wanaona kuna shida, wanapaza sauti zao, wanasikika, unaona timu zinafanya zina take action.
Yeah. Okay.
Nakumbuka hata msimu uliopita Simba naye alikuwa mambo si mazuri katika uwanja wa Azam Complex.
Yes.
Wakahama, wakazunguka maeneo mengi, wakaenda Morogoro, wakaenda wapi na kadhalika.
Ndio.
Lakini kitu hichi kilikuwa kinatokea katika timu ambazo zinamilikiwa na mtu mmoja, labda Azam hivi, kunakuwa na changamoto, viongozi wanabaki pia. Kwa hiyo nao pia kuna faida timu ngoza na nani, lakini bado tutajiuliza huko ambapo ameenda pia timu kama timu, wachezaji na benchi la ufundi wana kazi kubwa sana kufanya, kwa sababu kama watahamia KMC na bado matokeo yatakuwa mabovu, kuna mtafaruku pia utakuja. Kwa hiyo nafikiri sasa ndio maana nimeona leo Miguel Gamondi amefika mapema sana, wameanza session za gym na kadhalika ili kuhakikisha wanapata ushindi.
Yes.
Kama unakosa ushindi, mashabiki tena akija kupaza sauti, mwisho wa siku nakuwa na changamoto hapo.
Inakuwa ni changamoto. Na Yanga sasa hivi wamehama Victown eh? Kwenye mazoezi kule Victown naona kama toka watoke matokeo hayawi mazuri kwa upande wao.
Wamehama sasa hivi wapo Gymkhana hapo.
Sasa hivi wako Gymkhana hapa mjini. Huenda mjini shughuli zimekuwa nzito. Si unajua mji, lakini mji pia una mambo mengi Katalambula.
Kule napo mbali kule.
Bora kule ni mbali, lakini shughuli ilikuwa inaonekana uwanjani.
Yeah.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kukupa taarifa bora za michezo na burudani, lakini endelea pia kuwa mwanachama ama mfuatiliaji mzuri wa Data Sports kwa kubonyeza subscribe ili uweze kupata taarifa bora mno za habari za michezo kutoka hapa kwetu. Lakini unaweza pia ukadrop comment yako hapo chini ukatuambia namna ambavyo mambo yanazidi kuendelea Young Africans baada ya kujitoa Azam Complex na haya yanayoendelea. Mengi yanazungumzwa, afisa habari pamoja na baadhi ya watendaji Young Africans wanalaumu mno yale ambayo walikuwa wanafanyiwa ndani ya Azam FC. Wanasema mengi ni mazito na hawawezi kuyazungumza. Je, ni sawa hiki ambacho kinaendelea? Ndosha hapo comments yako. Kuna wengine wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Shughuli ni nzito kweli kweli. Jina langu naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Ngosha Brown James. Kwa heri.